Kavu la bingwa la bingwa.
Mambo vipi, naitwa Eunice. Ni mshiriki wa Bingwa Season 2 na nipo Kutikavu, naomba mnisaidie kura zenu. Jinsi ya kunipigia kura ni kama unaingia Play Store ama App Store, una download application ya Star Times On, and pale utaona picha za washiriki ambao wapo Kutikavu na utaona jina langu, kwa chini utaona kura, na hivyo ndio jinsi ya kunipigia. Asante.
Kutikavu la bingwa la bingwa.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2 Day 9. Day 9.
Mwanamke mzuri.
Okay. Mambo vipi Suli Boy?
Poa shangazi. Poa.
Habari yako?
Fresh.
Unaonaje mjengo?
Jengo mzuri kama mnavyoona, picha nzuri, picha kali.
Okay. Kitu gani hukukitarajia kama ungekifanya katika huu mjengo? Yaani kitu gani hukukitarajia na umeweza kukifanya?
Swali lako gumu. Kitu gani ambacho sikukitarajia na nikakifanya kwenye huu mjengo? Kiufupi mimi sikutarajia kama nitakuwa na urafiki na yeyote humu ndani zaidi ya Amirado, kwa sababu Amirado nafahamiana naye. Lakini nimefika, nimekutana na mambo tofauti tofauti. Nashangaa kila mmoja hapa mimi sasa hivi ni rafiki yangu, naongea naye. So hivyo sikutarajia kama nitakuwa rafiki na mtu yoyote kusema kweli.
Inakuwaje Sudi?
Fresh.
Binafsi nitakuwa na maswali mawili. La kwanza litakuwa la ndani, pili la nje. Swali la ndani, nataka kujua ni kitu gani ambacho kinakuboa sana ndani ya Bernabeu na kitu gani ambacho unakipenda pia ndani ya Bernabeu. Nadhani umenielewa.
Okay, kwa sijua Bernabeu ni kile chumba cha wanaume. Kwa asiyefahamu, Bernabeu ni chumba cha wanaume, chumba chetu ambacho tunalala. Kitu ambacho kinaniboa kule ndani, hamtandiki mkiamka, hamtandiki. Wanaume tunajuana tabia zetu, lakini kutandika kidogo inabidi tuzingatie, au ndo mnaonyesha maisha yenu halisi. Yeah, hicho ndo kitu ambacho sikipendi kwa sababu usafi muhimu. Kitu kingine ambacho nakipenda pale Bernabeu, tuko peace sana. Mimi napenda tunafurahi, tunaenjoy.
Okay, swali la mwisho, sorry.
Yeah.
Ni nyimbo gani ambayo ya kwanza kupeleka TikTok au ni msanii gani ambaye aliwahi kupeleka TikTok wa kwanza ambaye alikupeleka mjini?
Msanii ambaye no, mimi kwa tokea nimefanya TikTok sijai kufanya.
Mm.
Mimi vitu vyangu ninavyofanya ukiachana na nyimbo, kuna video zangu za funny funny za kuwaga comedy comedy fulani hivi ndo huwa ndo nazifanya sana sana ukiachana na nyimbo.
Mm. Okay.
Nyimbo hazijanipeleka kiivo kama nikifanya hizo comedy. Kuna sound za kitoto, alafu pia kuna sound fulani hivi nadhani sio ni ya Kihindi, sijaijua. Kuna siku nilikuwa na scroll scroll napita pita nikaiona. Si kama wote mmeshaiona.
Mm.
Inacheza hiyo, yeah. Hiyo ndio ili trend. Hiyo ndio ili trend.
Ah, okay.
Ilinipeleka mjini, kila mtu akanifahamu kupitia.
Ah, okay.
Okay.
Suli, mambo?
Fresh.
Yeah. Mimi ningependa kujua Suli ni mzaliwa wa mkoa gani, elimu ya msingi amepata wapi, sekondari, na ni mtoto wangapi kwenye familia yenu?
Okay. Mimi ni mzaliwa wa Arusha, a town city. Yeah. Pia nimezaliwa pale, nimekulia pale. Pia nimesoma shule ya msingi, Olosiva. Iko Swahili. Sekondari pia, sekondari nimesoma shule mbili. Nimesoma Mringa sekondari, iko Ngaramtoni. Nimesoma form 1 na form 2. Tuliama sisi hapa tulikuwa tunakaa Sakina.
Kama tukahamia sehemu inaitwa kwa Mrombo. Tulivyohama na mzazi wangu akaona kule nauli afu ni mbali kweli. Nikiwa nikirudi shule nachelewa, nafika usiku sana. Kwa akaamua kunihamisha na shule karibu. So nimesoma shule nyingine inaitwa Muriet Secondary. Ndio nikamaliza mpaka pale elimu ya form 4. Yeah. Na kitu kingine ulichouliza ni kipi?
Ni mtoto wa ngapi kwenye familia yenu?
Mimi ni mtoto wa pili. Anji hapa naye mnaniita mimi last born, lakini sio last born. Mimi ni mtoto wa pili. Wa kwanza tuko wanne kwenye familia yetu. Kwanza kaka yangu, wa pili mimi, wa tatu mdogo wangu wa kike, boys. Na wa nne mdogo wangu wa kike. So wa kiume wawili, wa kike.
Ni aje Sudi?
Fresh. Zigi.
Uko vizuri?
Oya zigi.
Wewe ni kijana mtanashati na ambaye unachipukia ustaa mkubwa. Bebes nyingi najua zinakufuata DM nini na nini. Je, umewahi kugonganisha magari au kufumaniwa?
Kufumaniwa bado sijafumaniwa. Labda kufumaniwa kwa message labda. Hivi.
Ilikuwaje?
Kufumaniwa, eh?
Ilikuwaje baada ya kufumaniwa?
Sasa unakuta unasahau kufuta message tu. Unakuta labda ulicheat kwa bahati mbaya. Alafu labda uko na demu wako mwingine, unakuja kukuta message. Kwa unakuwa yani ndio kufumaniwa kwangu kubwa. Sije kufumaniwa ile sio nini umelala no, iko sijawahi.
Mimi natamani unisimulie ilikuwaje.
Basi.
Maana umeijibu kwa juu.
Okay, iko hivi. As you know, sisi wanaume always tuna tamaa. Tamaa ndio iliyonipelekea kufanya hicho kitu. So ilikuwa asubuhi, nilikuwa nimekaa kwangu. Nikawa na chat na kuna mwanamke fulani, nikawa na chat naye. Yeye ndo alinifuata mimi. Yeye ndo alinifuata mimi. Mimi nilikuwa na mtu wangu. Yeye anajua na mtu wangu, lakini bado tukawa tunaendelea kuchat. Akaniambia anataka kuja kuniona kwangu. Mimi nikasema fresh. Basi wanaume hatuwezi kukataa. Hata kama uko Kariakoo unasema nipo nyumbani, ili tu aje nyumbani. So nikamwambia fresh, njoo tutakaa. Alipokuja pale tukamaliza. Tulipomaliza mambo yetu, mimi jioni nilikuwa nataka niende kwa bi mkubwa sasa. Kwa nilikuwa nimesahau kufuta message. Nimefika, nimeacha simu yangu, mimi nishazoea nikifika ache simu na mambo mengine. So nilipofika akachukua simu yangu akakagua. Sikuwepo naye wakati anakagua. Nilikuwa nimetoka kidogo. Nilikuwa nimeenda bafuni. Kurudi ndo kimeme kilipoanzia hapo. Yeah.
Kweli vipi?
Fresh. Spider.
Sawa. Mimi nimepata changamoto sana kukuelewa kwa sababu the way nilivyokuwa nakuona kwenye TikTok huko, ma Instagram na kuja kukuona hapa mjengoni nimepata picha mbili tofauti. Kule na rangi ni ile ile. Ila kule nilikuwa na mtu mmoja mwenye ma confidence sana. Unajua? Alafu nilikuwa natarajia utakuwa na sauti fulani hivi. Lakini nimekuja huku nimekuta kidogo confidence imepungua. Na wewe mwenyewe umekubali hapo, umesema wewe ni mtu wa aibu.
Sasa
Sasa unaikaje sawa hiyo? Mimi nilikuwa najua mtu mmoja hivi mwenye confidence mengi sana. Na wewe kama socialite, mimi ninachojua ni kitu cha kwanza inabidi uwe na confidence. Si ndio au unakosea?
yeah, ni kweli.
Yeah.
Swali lako zuri. Huyu mnayemuona hapa sasa, huyu ndo mimi. Unaona? Kule kwenye mtandao, unajua mtandao mtu hawezi kujua ni kikamilifu kwa sababu hakai na wewe, hakujui, anakuona tu mtandao scroll. Kwa hiyo hata pale ninapofanya video zangu pale mimi siwagi na watu wengi kwa kiasi cha kunifanya niwe nakosa confidence. Nakuwaga niko mwenyewe nafanya vitu vyangu basi nikimaliza. So huyu mnayemuona hapa mimi ndo mimi sasa. Mimi Mimi sina confidence ile. Na confidence ya kawaida na aibu kwa mbali kama ubinadamu. Lazima uwe na kaibu fulani. Na hisi ya kwangu ilizidishwa kidogo. Yeah.
Niaje maji?
Fresh.
Mimi natamani nijue kitu kimoja. Nataka nifahamu wazazi wako ni watu wa aina gani na wanakusupport kwa kiasi gani kwenye mchongo wako hasa ulivyokuja Bingwa.
Sasa nilipokuja Bingwa. Sasa nipo ndani kusiku kama ana support na nini. Lakini all in all, unajua kwetu sisi tumelelewa kwa dini sana. Sisi nyumbani kwetu dini haswa kweli. Kwa hiyo dini, kuna dini kwetu. Kwa hiyo yani mpaka michongo yote inatokea hii, naambia kuna swala la Bingwa, mimi naongea na mama. Namjua mzee wangu, mimi mzee wangu noma, noma sana. Ila ilivyotokea hii show ya Bingwa, wa kwanza kumwambia ni mama. Kwa sababu mimi mamangu ndo my best friend, yani tuko karibu sana. Kila kitu tu. So ilivyotokea nikamwambia kuna issue 1 2 3. Mamangu hakatai. Yeye ananiambia wewe jichunge tu kikubwa. Akanisupport, akaniambia nenda, mimi nakuombea kwa Mungu ufanikiwe. Siku zilivyosogea sogea nikasema sio kweli. Yaani nimcheki na mzee nimwambie. Kwa sababu wote ni wazazi wangu, alafu ndo alionilea na ndo kila kitu kwangu. Kwa nikasema ngoja nimwambie. Nikapiga simu nikamwambia. Japo ilikuwa ngumu kuelewa. Ila akakubali. Akaniambia wewe nenda, lakini zingatia swala. Yeah. So ana support sana. Yes. Please.
Follow. Swali langu ni hivi, ukipewa nafasi ya kubadilisha kitu kimoja kwenye maisha yako ambao umewahi kuzingua in somehow, ni kitu gani ambacho ungebadilisha?
Kuzingua.
Yeah.
Nikipewa nafasi sasa hivi ya kubadilisha. Kabadilisha akili, maana hii akili haiko sawa. Hii akili haikuwa ya kwangu. Badilisha nipewe nyingine. Ndio naweza nikafanikiwa kwenye maisha kwa haraka zaidi. Yeah. Fulu fulu.
Ni aje?
Kwa yente.
Yente. Suli, una miaka mingapi rafiki yangu?
Yeah. 22.
22.
Yeah.
Sasa mimi pia na maswali mawili. Swali la kwanza ni kuhusu ndani mjengoni, lakini swali la pili ni outside nje. Swali la kwanza la humu ndani nataka kujua tunavyoishi humu tunatofautiana malezi, kila mwanadamu ana kinyongo, sababu sio mitume wala malaika. Nani ashawahi kutokea kakuuzi alafu uende usema ukamwambia bwana da mwanangu ulinikera au kwa kumwambia. Anatamani kujua pale bwana mtu fulani alikuuzi lakini hujawahi kumwambia ulimwambia. Swali la kwanza hilo. Swali la pili, ukimsikia mtu nje anakwambia bwana mitandao ya kijamii haina faida yoyote katika maisha ya ujana, zaidi tu wanaharibu watu kutokana na globalization. Kitu gani ambacho unaweza ukamjibu mtu wa hivyo?
Okay.
Yeah.
Shukrani kwa maswali yako. Swali la kwanza umesema mtu gani alinikwaza kushinda kumwambia. Actually Ziggy. Ziggy alinikwaza pale alinipiga kibao kwa sababu mimi sipendi kupigwa, sipendi kufanya chochote, yani sipendi mtu ani interfere. Kwa hiyo alinikwaza kidogo, lakini sio kwamba nimekwazika sana. Unajua mimi sio mtu wa kuweka vitu rohoni. Isitoshe mimi pia namtania. Kwa hiyo nikaona ni kawaida tu. Nikaona kama ananipiga. Mimi sipendi kupigwa. Actually, yani kuonewa au kufanya chochote sipendi. Kwa hiyo nikaona sasa nini hichi? Ila nikapotezea. Nikaona tu it's okay. Kwa hiyo nikamsamehe tu. Sababu mwenyewe alikuwa na hasira pia. Aya, na swali la pili umesema kuhusiana na mitandao.
Mtu akisema na mitandao hailipi, si ndio hicho swali moja?
Mtu akisema bwana mitandao ya kijamii inaharibu kutokana na utandawazi, tunaiga sana kacha za nje, inasababisha labda kuonekana vijana wa Kiafrika labda tuna tabia mbaya. So kwa unaweza ukamwelewesha vipi mtu aina hiyo?
Okay. Mtu yani unajua mitandao ipo hivi, ukiitumia vibaya inakufanya kitu kibaya, lakini ukiitumia vizuri inakupa faida nzuri na utaishi vizuri. In short, kwa watu wanaosema sijui mitandao inaharibu sababu ya utandawazi, mitandao iko sawa, haiharibu, ila tu ni mtu binafsi kuamua kukifanya kile. Unajua mtu akiamua kufanya kitu chake hawezi kumzuia. Kwa hiyo inatokana na uamuzi wa mtu. Mimi nimeamua kuishi nitaishi hivi. Mimi nimeamua kuishi nitaishi hivi. Alafu kitu kingine ni elimu. Hata wewe na elimu. Ukifanya hichi kitu mwisho wa siku itakuwa vipi? Si unaelewa? Yeah. So mimi nadhani maamuzi ya mtu kuhusiana na mitandao ya kijamii. Poa.
Kopo, swali langu ni dogo tu.
Fresh.
Ni chakula gani hata kipikwe kwa uzuri wa namna gani huwezi kukitumia?
Siwezi kukila.
Chakula, yeah.
Kwa upande kusema kweli, mi nakula vyakula vingi kwa sababu kutokana na maisha tulioishi. Sisi tumeishi maisha kidogo sio ya juu, sio ya chini sana, ila ya katikati. Kwa hiyo hata ukiangalia nyumbani kilikuwa chakula chochote kinachopikwa nakula, huwezi kusema hichi hapana, hichi ndio. So mi nadhani chakula chochote tu mi nakula. I'm okay.
Mambo Suli.
Poa.
Baada ya kuacha chuo, ulikuwa unafanya kitu gani kabla ya kujihusisha na masuala ya mitandao ya kijamii?
Mi nimeanza kujihusisha masuala ya mitandao niko chuo. Yaani chuo nilikuwa tayari nisha kama nyinyi ndo wanachuo wenzangu wote mnanijua tayari. So nilivyoacha chuo nilirudi nyumbani Arusha. Wazazi wangu sio kwamba hawajui kama niliacha chuo, anajua, anaelewa. Ila wakaniambia unafanya issue gani sasa hivi? Nikamwambia sasa hivi ngoja ni chill kidogo, ni chill, nitulie. Baada ya hapo nitajua kama nitaendelea kusoma au nifanye issue nyingine. Lakini wakati nawaambia hivyo, mimi akili yangu ilikuwa inawaza mambo mengine. Yaani mimi shule ilikuwa haipo tena. Nishatoka, naona tu kwangu mimi naona poteza tu muda. Kwa hiyo baada ya kukaa kipindi cha muda mrefu mimi nikamwambia naenda Dar, naenda ku have fun hivyo. Hivyo. So baada ya kuja Dar, nikakutana na watu wengi, nikakutana na watu tofauti tofauti. Nikakutana na watu wenye maisha tofauti na vile nilivyozoea. Ndio hivyo nikaendelea kujifunza vitu vingi taratibu taratibu taratibu. Huku naendelea kufanya na TikTok, huku pia naendelea kunilipa taratibu. So mpaka leo sijarudi kwetu. Mpaka leo nipo Dar, sijarudi kwetu. Ila sijui hapa kama ni Dar, hapa ni Dar kweli? Sijui. Yeah, so that's it. Only fresh.
Kama kawaida.
Kama ka.
Najaribu kunukuu moja kati ya jibu lako ambalo uliweza kumjibu Lizi kuhusiana na ulisema kuna baadhi ya watu hawaishi maisha yao real. Naomba vigezo vyako viwili kwa hao watu ambao unaamini hawaishi maisha yao real.
Vigezo viwili. Unajua sisi watoto wa Kiafrika tunajuana. Sisi tunajuana. Na ukiangalia hapa wote tuko level moja. Hakuna mwenye hii, hakuna mwenye level chini. Tuko level sawa. Kwa hiyo ukimwangalia, unajua ukimwangalia mtu unaona kabisa huyu anaishi maisha yake. Kwa sababu unakuta sometimes anajisahau. Anajisahau, anakanyaga afu anajidai, anarudi. Unaona kabisa huyu aishi maisha yake. Yeah.
Nadhani hicho ndio kigezo kikuu, sina kingine boss. Siti kwa noma hiyo. Jitahidi kidogo na
Ningependa kujua katika maongezi yetu ya hapa na pale, uliwahi kusema kwamba yani stori zako unapenda sana kuishi nje. Kwa nini una prefer kwenda kuishi nje kuliko kuishi hapa Tanzania?
Mi kuishi Tanzania napenda, ila pia mi unajua mimi napenda kubadilisha mazingira. Sipendi kukaa sehemu moja. Hata nyinyi mnanijua hapa mwenyewe ndani. Sasa hivi utanikuta hapa, baadaye utanikuta kule, utanikuta kule. Yaani sipendi kukaa sehemu moja ndo daima maisha yangu yote. So hicho ndio kitu ambacho nimejiwekea hata mimi. Nasema nitaenda nje ya nchi, nitaishi. Naweza nikaenda nchi fulani, nikakaa kidogo, nikahama. Kwa sababu mimi pia napenda kusafiri.
Okay. Makofi kwa Suli. Zoezi la hot chair kwa Suli amemaliza. Bestina, karibu tuendelee. Bestina, mambo vipi?
Naam.
Karibu kwenye hot chair.
Asante.
Okay, shangazi, nitakuomba uje upande wa Kenny. Bestina, bingwa, nina swali kwako pia.
Sawa.
Nikitoka kuuliza mimi, tutaanzia kwa shangazi hapo. Bestina, tokea umeingia kwenye mjengo, ni moja kati ya memba ambaye nimekufuatilia, lakini umekuwa ni mtu ambaye una engagement ndogo sana na wenzako. Umekuwa ni mtu wa kukaa peke yako upweke. Yaani in short, umekuwa umewazoea watu wachache sana na muda mwingi umekuwa ni mtu wa kujitenga. Tatizo ni nini?
Labda siku notice hicho kitu, lakini ninavyoona mpaka sasa hivi nimeongea na kila mtu. And naongea na kila mtu. Hakuna mtu ambaye sikai nikapiga naye story.
Mambo Bestina, mzima?
Poa. Mzima.
Unaonaje mjengo?
Uko poa.
Okay. Kitu gani ambacho huwezi kuja kukifanya kwenye maisha yako?
Kitu ambacho siwezi kuja kukifanya. Kuua. Kumuua mtu.
Okay. Sorry, ngoja niulize swali la pili. Kitu gani umekimisi mtaani?
Kitu au mtu.
Kitu gani umekimisi? Sema tu chochote.
Okay. Nimemiss familia yangu.
Okay. Next.
Mambo vipi?
Poa.
Mimi nataka kujua nini sababu ya kutumia jina Bestina kwenye kazi zako za sanaa.
Okay. Bestina ni jina langu nililopewa na wazazi wangu. So, since nimeweza kutumia mitandao ya kijamii sijawahi kubadilisha jina. Yaani sijawahi kutumia nickname wala kubadilisha jina. Ni Bestina, Bestina, Bestina Brown, Bestina Brown.
Mambo.
Poa.
Sorry, mimi toka na kujua humu ndani, wewe ni mtu wa dini sana. Sasa nilikuwa nataka kujua kwamba hautamani kutushawishi na wengine tuwe kama wewe.
Nikikumbuka nikiwa labda nasoma Biblia hivi, kuna baadhi ya watu ambao washae kunikuta. And wakinikuta maybe akiniambia labda sijui kuhusu masuala ya maombi, huwa pia tunaongelea hivyo vitu, labda kama naambia labda nitakuingiza kwenye maombi, au kama tezi za roho zile tunaimba imba wote kwa pamoja. So ni njia moja ya kushawishi watu. Kwa hiyo vile nasoma Biblia kuna some mistari tunakuwa tunapeana. Kama mtu ana nia ya kuhamia huko anaweza.
Haujawahi kutamani labda uje hapa chini kanisani mara nyingi utupe neno labda siku moja moja kama Jumapili?
Mi sio kusema ile mtu ile kusema kwamba ndo, yani tuseme tu napenda tu, lakini ile kukaa hivi mbele za watu sijui nini, labda niseme huo ujasiri sina.
Okay.
Lakini mtu akinifuata hivi kanikuta tuko wawili watatu naweza.
Nimekuelewa Bestina.
Yes.
Mambo wifi.
Poa.
Uko poa?
Poa poa.
Ni kitu gani kilikukwaza huku ndani ukaumia ukasema yani mimi hawa watu humu ndani sitaki tena kukaa nao?
Kitu kilichoniumiza kwa haraka haraka mpaka sasa hivi bado hakuna.
Mambo.
Poa.
Wewe ni mtu aina gani?
Okay. Bestina ni mdada fulani hivi mpole. Mimi mpaka nimzoee mtu ndo tunaweza kupiga sana story. Though najitahidi sana kupiga story na kila mtu, lakini nakuwa free sana nikimzoea sana mtu. And mimi ni mtu ambaye nina huruma sana, nina moyo mdogo. So mimi ni tuseme ni mpole, ni mchangamfu, watu nikiwazoea na ninaona wote nimewazoea, kwa hiyo nachangamkiaga kila mtu humu ndani. Yeah.
Kitu gani umevutiwa nacho humu ndani?
Kitu nilichovutiwa nacho ni support watu wanaopeana.
Mambo, una boyfriend nje?
Poa. Hapana.
Unapenda mwanaume wa aina gani?
Mimi kwenye kuchagua maybe sijui mrefu, mfupi, mweupe, mweusi sinaga. Kwa sababu nikiangalia list yangu hizo type zote nisha date nazo. Kwa hiyo kusema tu cha ukweli na mtu tu vile ikitokea tu mioyo kama imegusana.
Ndio hujasema.
Amina.
Mimi nina maswali mawili kwako. Swali la kwanza, natamani kujua kwamba ukiachana, yaani tuseme ukitoka hapa unatamani kufanya biashara gani, iwe kubwa au ndogo? Sawa. Na swali la pili, je, nataka kujua yani wewe na bwana mdogo pale kwamba ni mtaishia huku ndani au tuwategemee pia nje? Okay, Spider.
Okay. Swali la kwanza kuhusu biashara. Naona nitawekeza kwenye biashara ya mitungi ya gesi kwa sababu ndo kitu anachokifanya mama yangu. Kwa hiyo nitaikuza. And about Spider na mimi hiyo sasa itategemea tutakavyoenda huko mbele humu ndani. Tutajua huko huko mbele. Lakini mpaka sasa hivi vitu viko fresh. Yeah, vina flow.
Shwari. Kuna siku tokea watu wawili walipishana kauli au unaweza kusema walikozana. Wewe ni miongoni mwa watu nilikusikia ukisema, ukimwambia mtu mwingine kwamba Sikashaomba msamaha, yani like ulikuwa unajaribu kumcool down huyo mtu apoteze hiyo issue. Swala la amani, upendo, lina nafasi gani kwenye maisha yako?
Ni labda niseme amani na upendo vina nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa sababu mimi sipendi kumuona mtu akiwa ameumizwa, sipendi maugomvi. Kuna namna hata huwa najizuia, labda mtu kanikwaza, ningeweza kureact vibaya, lakini kwa sababu sipendi maugomvi na sipendi kutokuwa na amani. Kwa hiyo huwa tu nakaa peke yangu, nikishakuwa sawa hivyo.
Mkorea.
Korea.
Mambo vipi?
Poa.
Mi nataka nijue kitu kimoja au maswali mawili naweza nikawa nayo kidogo. Nilikuwa najizuia hapa na haja nimenibana, ikabidi nisubiri nafasi yangu kwanza kabla sijanyanyuka. Urafiki kwako, kwa upande wako, kitu urafiki una define kinamna gani? Na pia huwa unaamini kwenye masuala ya best friends?
Niseme tu ukweli, siamini kwenye UBFF. Kwa sababu nikiwa na rafiki huwa namwamini sana, na share naye vitu vingi sana, alafu nishakuwa wameshani disappoint sana huko nyuma. Yaani unakuta mtu labda ndo vile, yani unamwambia kila kitu, unashirikiana naye kila kitu, like anaumwa hata saa 12 asubuhi naweza nikaamka nikatoka nyumbani naenda ili mradi tu nikae naye awe sawa, nimpikie labda nini, nimsaidie kazi. Lakini unakuta marafiki wana disappoint sana. So mimi siwezi kasema naamini sana kwenye urafiki, kwenye friend, ila naamini kwenye kuwa na watu karibu, ila ule BFF sina.
Swali la kwanza hilo sasa. Urafiki kwako una define kinamna gani kiupande wako wewe?
Urafiki ni kuwa na usawa kwamba mimi nakuamini, unaniamini, kuna vitu nakwambia unaniambia, sikusnitch au ni snitch. Yaani vitu ninavyokuambia vinabakia kati yangu mimi na wewe, havitoki nje. Huyo ndo naona ni mtu ambaye ni rafiki.
Mambo Bestina.
Poa.
Mi nina maswali mawili. Moja ni wewe ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa natamani kuongea nao, lakini kwa bahati mbaya sijui ni time ama yani hatujapata ile perfect time ambayo tunaweza tukaongea ili nikujue. Wengi wa watu ambao wako humu na wafahamu hata kwa uchache nini wanafanya. Unaweza kukuta mwingine ni msanii, mwingine ni mchekeshaji, mwingine ni model and stuff. Lakini wewe sijawahi kukutana na wewe pahala popote. Maybe hata nikiulizwa Bestina anafanya nini, siwezi kufahamu. Kwa hiyo ningependa kwanza nifahamu Bestina anafanya nini na mpaka tukaja kukutana wote pamoja huku.
Okay. Mimi ni model. Umodo wa aina ninayoifanya mimi ni zile kufanya labda matangazo ya TV. Pia najihusisha na BA. BA kirefu chake ni brand ambassador. So unaweza ukakuta labda kuna issue, sijui kama naruhusiwa kutaja brand. Okay. Labda kuna issue fulani inafanyika labda Mlimani City pale. Labda mafuta ya aina fulani. Unakuta sisi ndo tunaya brand. Labda mteja ukichukua mafuta haya, labda kuna zawadi fulani utapewa. Hivyo na ushering. Unakuta kuna some events. Kuna wale wadada wanaokuwa labda wanakaribisha wageni kuonyesha sehemu wanaokaa, labda mikutano ya kiserikali, mikutano hii labda hizi uwanja wa taifa wale wanaopeleka makombe. So mpaka hapo utakuwa umepata picha. Ndio issue ninazozifanya mimi.
Asante. Miongoni mwa watu ambao naweza nikasema wako so emotion, na ni kitu ambacho binafsi huwa sipendi kumuona mtu akiwa so emotion hivyo, kiasi cha kwamba hata mimi nikikosa chakula Bestina anaweza akamwaga machozi analia kabisa, why Amira amekosa chakula. Mimi huwa sipendi. Umeshatambua kwamba huo ni udhaifu wako na unafanya nini ambacho kinaweza kikakutoa kwenye huo udhaifu wa wewe kuwa kitu chochote kinaweza kukuliza kirahisi?
Yeah. Sasa mimi I don't know what to do kwa sababu that's me. Yaani sidhani kama kuna namna naweza kubadilika. Mwenyewe sipendi. Unakuta kitu kikiwa cha furaha sana kinaniliza, Cha huzuni kinaniliza, so that's how I am. Sijui kama nitaweza kuja kubadilika, labda sijui huko mbeleni nikiwa mkubwa mkubwa zaidi, nikishapitia mikiki mikiki mingi ya kimaisha labda. Raini raini.
Bwana Bestina,
Yes.
wewe kabila gani?
Mimi Muhehe.
Ni hilo tu.
Una miaka mingapi?
Na miaka 25.
Mambo.
Poa.
Kama ukibahatika na Mungu akikujalia, unapenda kuja kuwa na familia ya watoto wangapi?
6.
Bestina, mambo?
Poa.
Mimi ningetaka kujua kwa sababu hata mimi mwenyewe sifahamu. Humu ndani kuna vijana wengi sana. Sio hicho mlichofikiria sasa. Kuna mabinti wengi sana. Kwa nini imekuwa rahisi wewe kuwa karibu sana na mimi, kuwa marafiki, kuwa tuna spend sana muda mwingi pamoja, kupiga story mpaka kuimba tenzi za loni pamoja, umenifanya niokoke. Kwa nini imekuwa rahisi sana kufanya hicho na mimi na sio kijana mwingine yoyote humu ndani?
I think wewe ni mtu ambaye tuseme amenizoea na nimemzoea kwa haraka kuliko mtu yoyote humu ndani. Namaanisha kwamba hatukuwa na mazoea like kabla hatujaingia humu ndani, ila ile last day naona ndio siku ambayo nilikuwa karibu sana na Jackie Spider. So ule ukaribu ukawa hivyo kidogo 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 hivyo.
Bestina, mambo?
Poa.
Mimi nataka kujua kitu kimoja. Ni kitu gani kwenye maisha yako kimewahi kukuumiza? Yaani sometimes hata ukikikumbuka huwa kinakupaga bad moods.
About my dad.
Pole.
Tano.
Bestina, mambo vipi?
Poa.
Pole kwa hisia. Mimi nina swali dogo. Kitu gani ambacho kinakupa furaha sana mjengoni? Anaweza kawa mtu, anaweza kawa activities, anaweza kawa rafiki wa karibu.
Kinachonipa furaha ni ile hata kama mtu una hampo sawa, kuna ile namna watu wanajitahidi kuwa sawa kwa pamoja humu ndani. Yaani unakuta kuna mtu unasema like huyu sitaongea naye, lakini unakuta watu kwa sababu mnaishi wote hivi pamoja mnajikuta tu mnaongea. Kwa hiyo ile kuwa pamoja kwa watu hata kama hampo sawa pia ni funzo tunajifunza kukaa na adui. Yaani hata kama mtu hivyo haziendi, lakini kuongea kupo, kupiga story. Kwa hiyo tunajifunza pia kuwa na mioyo.
Chatu.
Tu.
Wewe.
Okay, Bestina, mambo?
Poa.
Inakuwa vigumu kukuuliza swali. Anyways, ni vitu gani vinakukata sana hapa mjengoni?
Umbea.
Chatu sasa.
Wifi mambo.
Poa.
Mimi na maswali mawili wifi yangu. Swali la kwanza, una mtoto?
Hapana.
Unatumia kilevi chochote?
Hapana. Situmii pombe, situmii sigara. Hata watu wa nje wanajua, kwa hiyo si fake. Hivyo situmii.
Mimi kwako ni maswali kama 6 au 8. Swali la kwanza, unatamani kuzaa watoto 6 ukiwa ndani ya ndoa au nje ya ndoa? Hilo swali la kwanza.
Naomba nikujibu kwanza afu ndio uendelee.
Sawa.
Ndani ya ndoa.
Swali la pili, ikitokea mfano leo umepata labda umekuwa pregnant labda mfano labda na mimi au na Sule au na Jackie mfano, kabla ya ndoa kipi utakifanya?
Nitazaa kwa sababu imeshatokea.
Sita nitakuuliza siku nyingine.
Bestina, mambo?
Poa.
Uko poa? Unakumbuka tulikuwa kule juu kulikuwa na pete fulani hivi ukanisimulia, lakini haukuniambia mpaka sasa hivi.
Okay.
Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaachana na mshikaji afu alikuwa ashakunini pete ya shingo, ashakuvalisha pete ya shingo, ilikuwaje mpaka ukambwaga?
Unajua hilo?
Okay. Nika kastori kafupi kidogo. Kwanza haikuwa official like kwa wazazi sijui nini. Ilikuwa tu we went out hivyo akanivalisha. Lakini ikatokea tuligombana. Tunagombana, tunapatana, tunagombana, tunapatana. Ila hii ya mwisho mwisho kipindi karibia hiki cha masuala ya kuingia mjengoni. Alijirudisha, I can say that kwamba alijirudisha baada ya kuona kwamba kwa akili yangu mimi nilipowaza kwamba akaona Bestina ataenda kule, akitoka hatakuwa Bestina alokuwa mwanzo. Kwa hiyo mimi huwa sipendi kutumika. Yaani mtu anitumie like kwa sababu nitakuja kuwa mtu fulani, ngoja nirudi. Kwa hiyo hivyo hata kuivaa na ndio maana sivai kidole nilichovalishwa, navaa tu kama urembo. Kwa hiyo haina maana. Hata nikivaa naivaa tu kama urembo. Kwa hiyo tumeachana, so I'm single. Outside. Poa.
Mi nina swali lepesi tu kwako. Ni nchi gani ungependa kutembelea ambao ama ulikuwa na ndoto ufike?
Marekani. Poa.
Maneno yana nafasi gani sana kwenye maisha?
Nini?
Maneno yana nafasi gani sana kwenye maisha?
Ya nafasi kubwa kwa sababu mimi nayapokeaga maneno kabla ya kufikiria sana, huwa kwanza kama ya kuniumiza yananiumiza sana kabla sijafikiria kwa undani hivyo. Kwa hiyo maneno yana nafasi kubwa, huwa nayapa nafasi kubwa, though sometimes naonaga kama sio sawa. Nikiletewa maneno kwa mfano, nikaona kama haya maneno yako sawa na huyo mtu kwamba naweza nikamfuata na nikaongea naye na nikamuuliza. Mimi ni mtu ambaye sipendi kukaa na vinyongo. Kwa hiyo nitakufuata, nitakuuliza, tutaweka sawa. Baada tu ya kuongea, yani ni kama hakikutokea kitu. Kwa hiyo mimi ni mtu wa msamaha sana, I can say that. Naachilia vitu kwa urahisi mno. Yeah.
Asante sana Bestina, hata mibingwa nimekufahamu. Sasa hivi anafuatia Sofia. Hivyo kwenye hot chair, asante sana Bestina. Karibu Sofia. Utaratibu ni ule ule, tutaanzia kwa shangazi tukizunguka vile vile.
Mambo, niambie mtoto laini.
Poa, rojo rojo.
Shwari.
Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Niambie.
Poa.
Okay. Okay, nataka tu niulize una miaka mingapi and na kama maswali mawili matatu. Una umri gani? Then umesoma shule?
Hapo hapo kidogo, una umri gani na miaka mingapi ni swali moja.
Yes. Okay, una umri gani?
Mimi nimezaliwa 2000 na miaka 23.
Okay, nice. Umesomea shule gani na ukamaliza shule gani? And umeishia kidato, eti kidato umeishia darasa la ngapi au kidato cha ngapi?
Mimi
Nimesoma mpaka form 4 lakini sikuweza kufanya mitihani ya form 4. Na pia shule nilosoma iko Mbeya, inaitwa Ndembela.
Okay. So wewe ni mzaliwa wa Mbeya?
Yeah.
Wow, nice.
Mambo
Poa.
Mimi nataka kufahamu tofauti kati ya maisha unayoishi huku na unaoishigi ukiwa nyumbani.
Tofauti hamna tofauti. Yaani mimi hivi ndo nilivyo. Kwa sababu kwanza sisi kwetu hakuna watu wengi, yani sisi mimi naishi na mamangu. Kwa hiyo unajua maisha ya watu wawili kwamba yani cool. Niko kimya mara nyingi, ila mara nyingi nikiwa mwenyewe napenda kusikiliza music hivyo.
Housemates, nimefurahi sana mmeweza kuwa wakweli, na watu wote ambao wanaendelea kukaa kwenye hot chair wananifurahisha kwa sababu wanakuwa wakweli wengi wao, na majibu ambao wanayatoa ni majibu ambayo mtu yoyote akiulizwa swali kama la umri, lakini pia elimu yake, watu wengi huwa wanachukia. Ila nimefurahi wote mmekuwa wakweli na mmeweza kujibu maswali vizuri. Makofi kidogo kwenu. Sasa basi, kwa sababu hili zoezi mmelifanya kwa ubora zaidi, hata mimi bingwa huwa na sababu ya kufurahi, kwa sababu mlinyamaza na mkawa mnauliza maswali kwa mtiririko mzuri. Nyuso zenu wote nawaona kama mmechokachoka na mna njaa. Hivyo hili zoezi kwa muda huu naliahirisha kwanza hapa kwa Sofia, litaendelea wakati mwingine. Hivyo basi, ratiba ya kupika itaendelea kama kawaida ili muweze kupata chakula, lakini pia mlangoni pale mkienda kuna zawadi yenu.
Bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa, najiamini kinoma, vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bado nasonga kibingwa, hakuna kitu napingwa,
Najiamini kinoma.
Vita yoyote nitashinda, bingwa, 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 bingwa,